Kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa ya Ahkamul Janaiz, kitabu chetu ambacho tuko mwishoni kabisa kukimaliza kitabu hiki, na darsa iliyopita nilikuahidini kwamba tunamaliza kitabu hiki, lakini tutakianza kitabu hiki hiki, lakini ukiwa ni mukhtasari wake, Mukhtasar ahkam talkhisu ahkami aljanaiz, talkhisu ahkami aljanaiz, ambacho ni hiki hapa. Nilisema watu waendelee kukitafuta kitabu hiki, na lengo la kusoma talkhisi katika kipindi kinachofuata baada ya kuwa tumemaliza kitabu chake kikubwa ambacho kiko kamili ni kuwawepesishia wale wanaofuatilia, kwa sababu humu maelezo ni machache sana. Maelezo ni machache sana na yanamfanya mtu kuelewa kwa haraka, lakini pia kukirejea rejea mara nyingi ili mambo haya yaweze kukaa kwa watu. Kwa kitabu hiki ndicho kitakachofuata baada ya kumalizia kuyataja mambo 241 yaliyozushwa katika ibada ya mazishi. Kipengele kinachofuata katika kitabu hiki ambacho ni kipengele cha mwisho, ni muhimu sana kukitambua mtu, mambo 241 yaliyozushwa katika ibada ya mazishi. Ndugu zanguni, kila siku naimba na kusema maneno haya kwamba Waislamu wanatakiwa watambue kwamba mazishi ni ibada, na ikiwa mazishi ni ibada, basi Uislamu haukuiwachilia ibada hiyo ifanywe kinyume na mafundisho. Uislamu ukaweka mafundisho maalum ambayo Waislamu wanatakiwa kuyafuata na maelekezo maalum ambayo Waislamu wanatakiwa kupita ndani ya maelekezo hayo katika kutekeleza kwao ibada hiyo ya mazishi. Sheikhul Albani rahimahullah, baada ya kuwa amemaliza kuzungumza vitu muhimu katika hukumu za mazishi, akaleta kipengele ambacho yeye anasema alikuwa amepangilia kutunga kitabu maalum, na tutaona maelezo yake wakati akielezea sababu ya kufuatanisha baada ya kitabu, kisha akaleta kipengele hiki cha bid'u aljanaiz, mambo yaliyozushwa katika mazishi. Muislamu hatuna haja ya kusema au tuanze kuzungumza ni nini bid'a na vigawanyo vyake, na Uislamu una mtizamo gani katika uzushi na malipo wanaoyapata watu wenye kudumu na uzushi. Kadhalika achilia mbali, tumeshayazungumza mara nyingi, mpaka katika mambo makubwa wazushi siku ya Kiyama hawatokurubia hodhi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, hodhi na birika ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungumza kwa kusema atakayekunywa katika hodhi hilo hatopatwa na kiu milele, siku hiyo ambayo kutakuwa na kiu kikali. Lakini kuonesha ubaya wa uzushi katika mambo ya dini, watu wenye kuzusha miongoni mwa jazaa na malipo watakayokabiliana nayo ni kutokurubia birika hilo kubwa ambalo ilikuwa ni stahiki kwao, lakini baada ya kuvuka na kuchupa mipaka ya sheria ya dini, jambo hilo likawa mbali na wao. Lakini pia achilia mbali pia Muislamu, tulitakiwa tuseme pia Uislamu unalitizama vipi jambo hili? Uislamu unalitizama vipi jambo hili? Itoshe tu utangulizi mfupi, Utangulizi mfupi, nisirefushe maneno kulingana na wakati wetu, katika kueleza nini maana ya uzushi. Nini maana ya uzushi? Uzushi tunaokusudia hapa ni yale yaliyozushwa katika dini. Ni yale yaliyozushwa katika dini. Hatuzungumzii yaliyozushwa katika dunia. Hivi sasa imekuwako kasumba kwamba mbona mwasema hili halifai, hili halina mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mbona nyie mwasali na vipaza sauti, mbona ninyi mwaweka mafeni misikitini mwenu, mbona ninyi mwapanda magari, mbona ninyi mwatoa darsa na malaptopu? Yalikuwako hayo? Jawabu, hayakuwako, lakini si katika dini. Si katika nini? Katika dini. Hatukukatazwa sisi kuzusha katika dunia. Yaani katika dunia kuanzisha kitu ambacho hakikuwako katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni jambo ambalo sisi hatukukatazwa. Tupo ushahidi wa hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta masahaba wakilima, wakulima wakubwa sana katika masahaba zake, lakini kuna kitu ambacho yeye Mtume hakukizoea kukiona kutokana na uchache wa utaalamu wake katika kilimo. Nanielewa vizuri? Akawakataza masahaba zake, nacho ni kitendo cha kupandikiza mmea juu ya mmea. Mnajua watu wanaojishughulisha na mambo ya kilimo wanajua. Mwaka huo mavuno yakawa machache sana, mavuno yakawa machache sana mwaka huo. Wa Mtume alivyouliza na kuhoji, wakamwambia Mtume, umetukataza kufanya kitu fulani kwa sababu sisi tulikuwa tukifanya kitendo kile na twapata sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, antum a'lamu biduniyakum, ninyi endelezeni kukifanya kitendo hiko, nyie ndiye wenye kuijua, ninyi ndio wenye kuijua zaidi dunia yenu. Maana yake nini hapa? Si kwamba Mtume haijui dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya kitendo hiki kwa kuwadhania kheri na kuwatakia kheri sana masahaba zake. Lakini na hivi ndivyo kama ilivyo, ilitokea pia hata katika kisa cha wale mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kufanya kitu fulani kwa lengo la kutamania kheri zaidi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kumwelekeza mtume wake kwamba lenye kheri na umma wako ni 1, 2, 3. Na hii ni kuonesha ubinadamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili tuna sisi twajivua mbali sana na wale wanaomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nielewa vizuri, fikiria tukio la yeye na Abdullahi ibn Ummi Maktum, sawa, kuteremka suratu Abasa, suratu Abasa. Mtume yeye alikuwa anadhania, na ndivyo ilivyo kusilimu mtu mmoja asiye na watu wengi na kusilimu mtu mmoja ambaye ana watu wengi, twamtamania yule mwenye watu wengi, kuna watu watamfuata, sio? Kwa Abdullah ibn Ummi Maktum alienda akawa anazungumza na Mtume, Mtume akiwa anazungumza na wakubwa wa Kikuraishi, Abdullah ibn Ummi Maktum akienda akimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika hali hile, akamwambia, nifundishe aliyokufundisha Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabize na wale mabwana wakubwa. Qur'ani ilivyoshuka, Allah alisema abasa watawalla, hakusema abas, hakutumia neno abasta watawallaita, hakusema hivyo, sawa. Akatumia nafsi ya tatu, nafsi ya tatu. Na wanawachuoni kama Ibnul Jauzi katika Zadul Masir fi ilmi tafsir anazungumzia aya hii kwa kusema hapa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kueneza kitendo hiki kimwenee kila mtu, Ndiyo maana hakumwelekezea khitabu Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema abasa watawalla, amekunja uso na akageuka. Nani? Japo anamzungumzia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa na sisi tuwe na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka niunganishe maneno yangu sasa. Je, hebu chukua mfano huu alafu mtizame na yule anayeanzisha kitu katika sheria ya dini yetu, kitu ambacho Mtume hakukifundisha. Je, mtu huyu anakuwa ni mkosefu wa adabu kiasi gani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Allah alienda mbio kutaka kutuepusha mimi na wewe kutumbukia katika hali ya kuwa ni wenye kumkosa adabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itoshe kwamba lile ambalo halikuwa dini hapo kabla haliwezi hivi sasa likawa dini. Lile ambalo halikuwa dini hapo kabla hivi sasa haliwezi kuwa nini? Kuwa dini. Kwa narudia, tunachokizungumzia hapa ni uzushi katika ibada ya mazishi. Sawa? Kwa sababu mazishi ni ibada. Na sisi kama mazishi ni ibada, tunataka tuyafanye kama vile sheria ilivyotutaka tuyafanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na mkewe Bi Khadija, mdhamini wa kwanza wa dini hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na watoto wake vipenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na ndugu zake, alifiliwa na masahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na jamaa na marafiki wengi sana, lakini alitufundisha namna ya kuwazika, na hivi ndivyo mazishi yanavyofanywa, akatuelekeza A mpaka Z. Tupo. Shekhe anasema wa inni tatmiman lifaidati lkitabi, na hakika mimi ikiwa ni hali ya kutimiza faida ya kitabu, kitabu ambacho tumekimaliza wiki iliyopita, raaitu an utbi'ahu bifaslin khasin bibid'il janaizi, nikaonelea mimi kukifuatishia kitabu hiki kwa kipengele maalum, na kipengele hicho ni kuyataja yaliyozushwa katika ibada ya mazishi. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa nini shekhe amefanya hivi kututajia baada ya kumaliza kutuelezea mambo yanayofungamana na mazishi? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini Sheikhul Albani ameamua kututajia na kutufuatishia kipengele maalum, nacho ni kutaja uzushi unaofanywa katika mazishi? Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Anasema kay yakuna almuslimu minha ala hadharin, ili awe Muislamu na tahadhari kutokana na mambo hayo. Lakini sababu nyingine, wayaslama lahu amaluhu ala sunnati wahdaha, na sababu ya pili iliyompelekea shekhe kufuatishia kipengele hiki ni ili Muislamu aweze au yaweze kusalimika matendo yake na kusarenda matendo yake juu ya kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama peke yake. Washairu lhakimu yaqul, shekhe asema, na mshairi mwenye hekima asema maneno haya yafuatayo: araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi wa man la ya'rif alkhaira min asharri yaqa fihi. Asema araftu sharra la lisharri, nimeenda mbio kuitambua shari si kwa ajili ya kufanya shari. Nimeenda mbio kuijua shari si kwa ajili ya shari, lakini nimetaka kuijua shari litawaqihi, Ili niweze kujikinga na shari hiyo au kuizuia shari hiyo. Waman la ya'rifi alkhaira, na yoyote katika wanadamu ambaye atakuwa si mwenye kuitambua kheri au atakuwa haijui kheri, mina shari, kutoka katika shari, yaqaa fihi, atatumbukia katika shari hiyo. Ili uweze kuitambua kheri, lazima pia ujitahidi uijue shari. Lakini kuijua kwako shari ni kwa lengo la kuweza kuizuia hiyo shari. Tupo na haya ni mambo ambayo ni waqi, mambo halisia, kwamba hata leo ukitaka kuzijua tabia njema, zijue pia tabia chafu. Maana yake nini? Ili uweze kutofautisha hili ni zuri na hili nini ni baya. Ndiyo maana hata utaona katika usulubu wa Qur'ani unatuambiwa wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Allah anapotaja vitu, anapotaja kitu fulani huwa analeta kinyume chake. Mathalan, utaona tukitajiwa pepo tutaletewa moto, tukitajiwa moto tutatajiwa na pepo, tukitajiwa imani tutatajiwa na kufru. Sawa? Tukitajiwa kadha tutatajiwa kadha. Hivi ndivyo mfumo wa kumlea mwanadamu ajue hiki na kinyume chake. Hata imani yako ukitaka uilinde vizuri, lazima ujue vitu ambavyo viko dhidi ya imani yako. Mathalan, ndio maana utaona kuna wanawachuoni wametunga vitabu, mfano Al-Kabair, vitabu ambavyo vyazungumzia madhambi makubwa. Sawa? Utaona wanawachuoni wametunga vitabu ambavyo vyazungumzia ubora wa Uislamu. Sawa? Takupeni mfano mwanawachuoni mmoja, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, anavyo vitabu viwili, mtunzi mmoja, lakini vitabu hivi viwili kimoja ni kinyume cha chenzake. Mathalan, ametunga kitabu akakiita Fadlul Islam, ubora wa Uislamu. Akatunga kitabu pia akakiita Nawaqidhul Islam, vichanguzi vya Uislamu. Kakufundisha ubora wa Uislamu, kisha baadaye anakuja kukufundisha huo Uislamu ambao ni bora, kuna vitu hatari endapo utaviingia vitapelekea wewe kuupoteza Uislamu wako. Tupo? Kwa hiyo araftu sharra la lishar. Kwa mtu anapojifunza vichanguzi vya Uislamu, lengo si kwamba ataka kuchangua Uislamu wake, lengo anataka kujiepusha na hivyo vichanguzi vya nini? Vya Uislamu. Tupo? Wa fi hadithi Hudhaifata ibn al-Yaman qala, na katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu amesema, kana an-nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair. Hapo zamani katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wengi walikuwa wao wanamuuliza Mtume kuhusu kheri. Wakienda kwa Mtume wao wanataka kujua kheri ni gani na gani ili waweze kufanya. Anasema wa kuntu as'alu ani sharri, na mimi nilikuwa ni mwenye kumuuliza sana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu shari. Nini? Makhafatan an yudrikani, nilifanya hivyo ili hali ya kuchelea isije shari hiyo ikanidiriki, isije shari hiyo ikafanya nini? Ikanidiriki. Watu wanaenda wamuuliza Mtume kuhusu kheri, mimi nikienda nauliza kuhusu shari, kuhusu shari. Mtume anieleza, lakini lengo langu mimi si kwamba niitende ile shari, la, kwa sababu anayeuliza kheri lengo lake ni kufanya nini? Kuifanya ile kheri. Lakini mimi nilikuwa naenda kuuliza shari, si lengo niifanye shari, lengo ilikuwa ni nini?
Ha? Niweze kujikinga, hata ikija niijue hii ni shari na ninachomoka vipi katika shari hii. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, pokelewa na maimamu wawili Bukhari na Muslim rahimahumallahu ta'ala. Kisha shekhe akasema, walaula anna al-fasla al-mushara ilayhi kanat maddatuhu jahizatan indi, na lau kama isingelikuwa kipengele hiki kilichoashiriwa, lau kama isingelikuwa ni mada sawa, ni mada ambayo tayari ilishakuwa ina maandalizi kwangu. Sheikh Al-Albani anataka kutuambia hiki kipengele si kwamba alizuka tu, la, ni mada ambayo tayari alikuwa ameshaandaa na lengo lake ilikuwa ni kuorodhesha haya yaliyozushwa katika mazishi katika kitabu chenye kujitenga, kitabu pekee. Sawa, ndo anasema walaula anna alfasla almushara ilayhi kanat maddatuhu jahizatan indi lamattasaa waqti alana lijam'iha wa ilhaqiha bilkitab, isingelikuwa hivyo basi wakati wangu hivi sasa usingelikuwa kuna uwezekano wa mimi kuweza kuyakusanya haya ambayo nataka kukutajieni na kuyaambatanisha na kitabu hiki, nisingeliweza. Nimeliweza kwa sababu nilikuwa nishafanya maandalizi tayari. Walakinaha hadiratun indi, lakini hii ni mada tayari niko nayo. Wa hiya juz'un min maddatin wasi'atin, na haya nitakayoyataja ni sehemu tu katika mada pana sana, somo pana sana. Kuntu shara'tu fi jam'iha, nilikuwa nimeshaanza kulikusanya au kukusanya mada hiyo mundhu sanatin fa akthara, tokea mwaka mmoja uliopita na zaidi. Wakati anayasema maneno haya ni mwaka gani? Nilikwambieni ni 1370. 1370. Kitabu hiki tunachokisoma ni kitabu kimetungwa zaidi ya miaka 70 iliyopita. Tupo. Anasema nilikuwa tayari nimeshaanza kuandaa somo hili na mada hiyo mwaka mmoja na zaidi. Nini nilikuwa nimekusudia? Anasema liuallifa minha kitaban hafilan yajma'u mukhtalifa albid'i ad-diniya yasluhu an yakuna kalqamusi laha. Asema hivi, na nilikuwa nimeanza kufanya hivyo tokea mwaka mmoja na zaidi, ili lengo ilikuwa ni kuwa niweze kutunga kitabu. Nilikuwa nataka kutunga kitabu chenye kukusanya, chenye kujitosheleza, kitabu ambacho kingelikuwa kinakusanya au kimekusanya aina mbalimbali za uzushi katika dini, aina mbalimbali ya mambo yaliyozushwa katika dini, kitabu ambacho yasluhu, kilikuwa kinafaa, an yakuna kalqamusi laha, kiwe ni kama mfano wa kamusi. Mfano wa nini? Wa kamusi katika upande wa nini? Wa bid'a. Watu wangelikuwa wakirejea huko. Anasema istakhrajtuha min asharati alkutub, na hiyo mada niliichambua, hivyo vipengele vyake nilikuwa nimevichambua kutoka katika makumi ya vitabu, makumi ya vitabu. Wa kana qad baqiya alayya qira'atu ba'dati kutubin ukhra liansarifa ba'da dhalika ila tartibi jami'iha wa ta'lifiha. Na anasema na ilikuwa imebakia kwangu mimi kuvisoma baadhi ya vitabu vichache vingine, ili baada ya hapo nilikuwa sasa nigeuke nielekee katika hatua ya pili, nayo ni kupangilia sasa, kukipangilia au kuzipangilia hizo bid'a zote Na kuzitengeneza kuwa ni tungo maalum, kuwa katika tungo maalum. Anasema walakinni suriftu anha, lakini kwa masikitiko makubwa mimi nilishughulishwa nacho, yani sikuweza tena. Faghtanamtu hadhihi almunasaba, hivyo baada ya kuwa nilishindwa na sikuweza kufanya hiko nilichokuwa nimekikusudia hapo kabla, mwaka mmoja na zaidi uliopita, nikaona niitumilie fursa hii ambao baada ya kukamilisha kitabu basi niyataje na baadhi ya mambo katika kuambatanisha kitabu hiki. Wastakhrajtu mimma indi min almaddati alfasli almadhkur, na anasema na nikatoa na nimetoa miongoni mwa yale nilokuwa nayo katika mada ya kipengele husika kilichotajwa. Haya mnayoona ni sehemu tu, sio yote. Haya ni nini? Ni sehemu. Warattabtuhu ala tartibi alladhi fi niyati an yakuna asluhu alayhi kama satarahu. Anasema hivi, na nikapangilia kipengele hiki, nimekipangilia pia katika mpangilio na utaratibu ambao katika nia ilitakiwa asli yake iwe juu ya mfano huo kama utakavyoona. Wa huwa anni anqulu albid'ata min alkitabi alladhi istakhrajtuha minhu binasihi au ma'nahu. Na jinsi kilitakiwa asli yake iwe ni nini? Anasema nayo ni mimi nitakuwa ninanukuu bid'a fulani, uzushi fulani, sawa, katika mazishi, katika kitabu fulani, kisha kitabu ambacho mimi nimefanya nini? Nimeitoa, nimechambua kutoka huko. Nitafanya hivyo ima kama ilivyokuja katika kile kitabu, au mimi nitaeleza kimaana tu, nitaeleza kinini? Kimaana. Thumma aqibuha bilisharati ila raqami aljuz'i wasafhati minhu, kisha nitafuatishia kwa kuashiria nambari ya juzuu na karatasi katika hiko kitabu husika. Fa in lam uqibha bishai'in, ikiwa basi utakapozisoma bidaa hizi nitakazozitaja, mambo haya nitakayoyataja ambayo ni yamezuliwa katika mazishi, ikiwa utaona nimetaja jambo lakini sikulifuatishia na kuashiria kitabu au juzuu au karatasi au kurasa katika kitabu fulani, fadhalika isharatun ila annaha minni, hiyo basi ufahamu itakuwa ni ishara tosha kuwa hilo sikunukuu katika kitabu chochote, hiyo ni kutoka kwangu mimi nilivyoliona jambo hili litakuwa nimeliona nini? Ni uzushi. Mnanielewa? Wa adda ilaiha ilmi, na hilo ni jambo ambalo itakuwa ilmu yangu imenipelekea kulihukumia hivyo, annaha min albidai, kwamba jambo hilo ni katika uzushi. Wa hiya qalilatun jidda, lakini katika haya mambo nitakayoyataja, mambo ambayo ni mambo ambayo takuwa sikuashiria ni machache sana, binisbati limaddati alfasli alghazirati au alkitab, ukiangalia na ukilinganisha na asli ya na mada ya kipengele hiki ambacho ukiangalia mambo ni mengi mengi ambayo yako kwenye vitabu mbalimbali, mambo ambayo yatakuwa ni mimi ndo nimeyahukumia hivyo kulingana na mizani ya kielimu ni machache sana, na nielewa vizuri. Kisha akasema wa kabla shuru'i fi sardiha, na kabla ya kuanza kuorodhesha na kutiririsha hayo mambo ambayo yamezuliwa katika mazishi, la budda min dhikri alqawaid, hapana budi lazima nitaje misingi wal usus, sawa, misingi na nguzo, allati buniya alaiha hadha alfaslu, misingi ambayo hiki kipengele ambacho nataka kukizungumza kimejengewa juu yake. Tabaan lil asli, nafanya hivyo hali ya kufuatishia asli, ambayo asli ni nini?
Ni vitabu ambavyo ameyatoa mambo haya. Mnanielewa vizuri? Hakika uzushi uliotajwa na kuletewa dalili juu ya upotevu wake kutoka katika sheria ni kama ifuatavyo. Sawa? Anasema kullu ma'arada sunna. Sheikh anataka kuanza sasa kueleza bid'a, uzushi ni nini ambao anaukusudia katika haya atakayoyataja. Tupo? Anasema kullu ma'arada sunna, kila ambalo litakuwa limekinzana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min al-aqwali au al-af'al, katika maneno au vitendo, au al-aqaidi au itikadi, walau kanat an ijtihadin, hata kama jambo hilo litakuwa limepatikana kwa jitihada, lakini muda wa kuwa tu neno hilo, kitendo hiko, kauli hiyo itakuwa imeenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, itahesabika ni kitu kisichofaa. Hiyo mosi. Mbili, kullu amrin yutaqarrabu ila Allahi bihi, kila jambo ambalo hukurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au mtu hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwalo. Waqad naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza. Kila jambo ambalo utaona watu wanajikurubisha kwa Allah kwalo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza, basi fahamu hilo si katika dini. Si katika nini? Katika dini. Jim. Tatu, kullu amrin la yumkinu an yushraa illa binassin au tawqifin, kila jambo ambalo haiyumkiniki jambo hilo kuamrishwa isipokuwa kwa dalili au isipokuwa kwa mapokezi, yani lifanywe kwa kama vile ilivyofundishwa, wala nassa alaihi, na ikawa hakuna dalili juu ya jambo hilo, fahuwa bid'atun, jambo hilo litakuwa ni uzushi, illa ma kana an sahabiyin, isipokuwa lile ambalo litakuwa limenukuliwa kutoka kwa sahaba, takarrara dhalika alamalu minhu duna nakirin, duna nakirin, sawa, likawa kitendo hiko kimekariri sana kutoka kwa huyo sahaba, anakifanya sana, lakini kukawa hakupatikana yoyote katika masahaba ambaye amekichukia kitendo hiko. Hiyo sisi hatuwezi kusema ni uzushi, kwa sababu lau kama ingelikuwa ni uzushi masahaba wenzake, kwa sababu masahaba kulluhum udulun, wote ni waadilifu, wangelimkataza. Tupo. Tano, ma ulsika bil ibadati min adati lkuffar, tutahesabia ni katika uzushi kila jambo ambalo litakaloambatanishwa na ibada lakini likawa ni katika mazoea ya makafiri. Sawa, ada za makafiri, si katika ada za Kiislamu. Tutahesabu hilo si katika dini, wala Muislamu hataki kulifanya. Sita au tano, ma nassa ala istihbabihi ba'd alulama, tutalihesabu ni katika uzushi kila jambo ambalo baadhi ya wanawachuoni wameleta nasi na kulihukumia kwamba ni sunna, wamelihukumia kwamba ni sunna, la siyama almutaakhirina minhum, na hasa hasa wanawachuoni wa mutaakhirun. Unajua mutaakhirun na mutakaddimun, sawa, wanawachuoni wa zama hizi, sio? Wala dalila alaihi, lakini kukawa hakuna dalili, wamesema tu ni sunna, lakini hakuna nini, hakuna dalili. Sisi hatuwezi kukubali, kwa sababu al-aslu fil ibadati al-man'u, asili ya kuabudu ni makatazo. Hutakiwi kuabudu mpaka uamrishwe, hutakiwi kuabudu mpaka uamrishwe. Mnanielewa? Wa kullu ibadatin, anasema kullu, namba 7, kullu ibadatin, kila ibada, lam ta'ti kaifiyatuha, ibada ambayo haikuja namna yake ya kufanywa, Illa fi hadithin dhaifin, isipokuwa namna hiyo imekuja katika hadithi dhaifu, au maudhu'in, au hadithi ambayo ni maudhu ya kiwandani. Hadithi ya nini? Ya kiwandani. Sawa? Ibada hiyo sisi hatuwezi kuifanya kama Waislamu. Nane, alghuluu fil ibada, kuchupa mipaka katika ibada. Yani kuna watu, ndio yale alikuwa anayasema shekhe juzi hapa, mtu anaamini ibada mpaka atoke jasho, atote na kuna mfano wa hayo. Umeelewa? Hii si katika nini? Si katika misingi ya sheria. Ibada mtu atakuwa aifanye kwa mujibu wa mafundisho. Hii ndio bora. Yaani bora ya ibada ni ile iliyofanywa kwa mujibu wa mafundisho. Mnanielewa vizuri? Lakini mtu kufanya ghuluu na mtu kufanya zaidi ya uwezo wake, hili ni kosa pia. Na ndio maana ghuluu iliwapelekea baadhi ya wenzetu katika nyumati zilizotangulia wakakufuru. Mfano, watu walifanya ghuluu katika kumsifu Nabii Isa alayhi salatu wassalam, mpaka wakamsifu kwa sifa ambazo hasifiki kwazo. Sawa? Mtume anasema iyyakum walghuluwa, jiekeni mbali sana na kuchupa mipaka. Kila kitu kifanyeni kwa kati na kati. Nanielewa? Kwa hiyo tusimsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka ikafikia hatua tukampa sifa ambazo hastahiki kwazo, au tusiyapambe sana mazishi yetu mpaka ikafikia hatua tukayafanya kinyume na mafundisho ya dini yetu, tutakuwa tumechupa mipaka. Kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u wa qayyadaha an-nasu bi ba'd al-quyud, tutahesabu ni katika uzushi kila ibada ambayo sheria imeiacha huru. Kuna ibada ambazo sheria imeziacha huru, haikuzitia kifungoni, kwamba ni ibada ambayo haina kaifia maalum wala haina wakati maalum. Mfano, as-salatu ala nabi, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada ambayo haina wakati maalum. Kuna nyakati tu ambazo tumehimizwa tufanye sana, sawa, kama yaumul jumaa, kama kuanzia hivi tayari ishaingia yaumul jumaa, tukithirishe, sawa. Lakini sasa mimi nikiamua, mimi nitachagua siku, kila siku ya Jumatano nitamswalia Mtume mara 5,000, lazima tutakuhoji, umepata wapi? Umepata wapi? Hii kaidi umeipata wapi? Hii ibada ni huru. Masahaba walimwambia Mtume, sisi tumeshajua vipi tukusalimie, sasa tuelekeze ni namna gani tukusalie. Mtume akamwambia qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, akawafundisha mpaka mwisho. Lakini lini na wakati gani? Sheria ikatuacha huru, ikatuwekea tu baadhi ya maeneo na baadhi ya nyakati sisi tunatakiwa tukithirishe. Sawa jamani? Waqayyadaha an-nasu bi ba'dhi al-quyud, ibada hiyo ambayo sheria imeiacha huru, lakini watu wakaikaidisha kwa baadhi ya kaid, vifungo mbalimbali. Mithla al-makan, mfano watu ibada ni imeachwa huru, haina sehemu, watu wakaiwekea sehemu. Au zaman, ibada haina zama, watu wakaiwekea zama. Au sifati, ibada haina namna maalum, watu wakaiwekea namna maalum. Au adadin, ibada hiyo haina idadi maalum, watu wakaweka idadi maalum. Tuambizana atakayemswalia Mtume mara 80 kila siku ya Ijumaa. Yaani Waislamu tunapenda kuchoshana sana, lakini Uislamu haukutubana sisi, umetuacha huru. Ukiweza kufanya mara 80 fanya, ukiweza kufanya mara 10,000 shauri yako, lakini tu usiseme mara 10,000 kila siku ya Ijumaa. Hiyo neno mara 10,000 ndio tutalitaka, umelipata wapi? Umelipata wapi? Mfano, wacha nikupeni mfano. Kuna watu wanaamini siku nzuri ya kutembelea makaburi ni Ijumaa. Sawa? Siku nzuri ya kutembelea makaburi ni Ijumaa. Swali la msingi, hili neno siku nzuri ni Ijumaa umelipata wapi? Kuna watu wanaamini kwamba siku ya Ijumaa walioko makaburini wananyanyuliwa adhabu, atakayekufa siku ya Ijumaa hana adhabu za kaburi. Haya maneno umeyapata wapi? Si shida kusema, Shida umeyapata wapi? Kwa sababu Waislamu watabeba, watafanya, wewe utakuwa ni masul, waelekeze watu vitu vyenye pupa na wao. Mfano Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisan, mepesi sana katika ulimi, juu ya ulimi ni mepesi sana, ukiyasema wala ulimi hauchubuki wala mdomo hauvimbi. Thaqilatani fil mizani, mazito sana katika mizani. Mtume akasema habibatani ila rahman, ni yenye kupendeza sana kwa Allah. Kisha akasema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Tumeachwa huru kabisa. Wewe ukija ukitwambia kusema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim mara 1000 kila siku utapata kadha, tutakuuliza we bwana umepata wapi? Hiki huu ukomo umepata wapi? Kwa hii ni ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelezea, lakini kaiwacha huru, kaiwacha huru, mtu afanye atakavyoweza, afanye katika eneo atakayoweza, isipokuwa maeneo yaliyovuliwa. Chooni huwezi kusema, umenielewa? Wa tafsilu alqawli ala hadhihi alusul mahalluhu alkitab. Sheikh anasema na kupambanua maneno juu ya misingi hii ndiyo mahala pa kitabu hiki. Hiki kitabu kinachofuata ndiyo pahala pake, almustaqilu insha Allahu taala. Sawa, kitabu ambacho ni kitabu pekee kilichojitenga. Falnashra'i alana fil maqsudi fa aqulu. Sheikh anasema hivyo sasa tuanze katika tuyaanze makusudio yetu, nao ni kutaja mambo yaliyozushwa katika mazishi. Sasa haya yaliyozushwa katika mazishi shekhe ameyagawanya kama vile vipengele tulivyokuwa tunavisoma kwenye darsa, yaliyo wajibu kwa mgonjwa kabla hajafa. Kwanza kuna mambo ya wajibu kwake, sio? Sasa na hapa tunaanza kabla alwafat, kabla ya kufa mtu. Sasa ndo yupo kwenye sakaratul mauti. Hapa kuna vitu vidogo vidogo watu wanaamrishana kuvifanya, Uislamu haujaviamrisha. Story watu wamekaa, ni mashehe ni kadha, awachekesha watu, lakini hajui kama abeba dhima, awahofisha watu kwa maneno ya uongo. Kabla alwafat, kabla ya kufariki mgonjwa wetu, kuna mambo hatutakiwi sisi kuwa nayo. Tukiwa tutaitikadi hivyo, ni sehemu katika uzushi katika dini. Jambo la kwanza katika mambo ambayo yamezushwa ndo pale mgonjwa wetu yuko katika sakaratul maut. Jambo la kwanza ni kama ifuatavyo: i'tiqadu ba'dihim, ni kuitikadi baadhi ya watu. Na hii story nyewe wenyewe mnaisikia, mimi nishawahi kuisikia zaidi ya mara nyingi sana, na nyie mshawahi kuisikia story hii. Ni kuitakidi baadhi ya watu anna shayatin, kwamba mashaitani yaatuna almuhtadara, sawa, huwa wanamwendea yule aliyoko katika sakaratul mauti ala sifati abawaihi, wakiwa katika sura ya wazazi wake wawili. Hamjawahi kuisikia story? Mzee Amiri, hujawahi kusikia? Kama mtu akiwa katika sakaratul maut, ibilisi, sawa, maibilisi wengi, sijui ni wawili sijui ni wangapi, wanajua wenyewe, wanakuja katika shakli ya baba yako na mama yako, sawa, fi zayi yahudiyin wa nasraniyin, wanakuja katika sura ya unasara na uyahudi.